Bado sijakutisha.
Anataka kuniangusha.
Ndio sasa nikwambie hii ndio mwanzo. Na huu mwanzo ndo aliuanza mwanamume. Acha sasa muone mwisho wako utaishaje. Anderson. Where is Anderson?
Nakuelewa. Tunaweza tu.
Where is Anderson? I just want to see Anderson.
Okay, come. Kuja, kuja nikueleze.
No. Hiyo ndo nataka. Who the hell is this? Huu ni nani?
Kuja, kuja, kuja tuongelelee huku chini.
Ama ni bibi yake mwingine?
No.
Wewe ni nani?
Hapana.
Msipigane.
Wewe ni nani?
Huyu ni mamake.
Sikiliza.
Check, hii ni ofisi, hii ni ofisi.
Mimi
Twende tuongelee pale mahali penye tutakuwa tukiongea na tuelewane.
Ah, twende, let's go.
Naomba utulie. Mama Anderson, pita hii side.
Oh, ni sawa, ni sawa, sawa. Let's go. HK huyu.
Nataka huyu mwanaume.
Hatuna ubaya. Unaona? Sisi tumekuja kwa uzuri. Na najua umeuliza Anderson.
Sikatai. HK, nilikuita peke yako first of all. Na hapana, sikupigi.
Usinipige kwa sababu nime Okay.
Nataka kuona Anderson.
Wa?
Anderson utamuona.
Wewe ni mama yake. Wewe ni mama yake, sikatai.
Mimi ni mamake.
Wewe ni mama yake. And so
Don't
Mimi ni mamake Anderson.
kwa sababu mlikuwa
fight.
Yaani uniheshimu.
mnakulanga pesa zangu wewe na yeye ama?
Don't fight. Cheki,
Uniheshimu. Mimi ni
Okay.
don't fight.
mamake.
I don't care.
Kujeni, kujeni huku tuongee.
Mimi sitaki kujua.
Nataka tuongee.
Sitaki kujua kama ni mama yake.
Kumbuka umeniambia nikuje tu nikuchukue kwa uzuri ili muweze kuongea. Lakini sasa ukiwa na vurugu unaona haitasaidia.
We?
Okay, ni sawa.
Unaona? Naelewa kuna uchungu fulani labda Anderson ndio unataka.
Yeye ndo nataka. Yeah.
Sasa utampata. Hapa mahali tuko Anderson hayupo.
And ako wapi? Ako wapi?
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? This is HK. Na hapa siko peke yangu. Niko na mamake Anderson. Mambo vipi?
Poa sana.
Finally tumefika hapa.
Tumefika sasa.
Watu wangu tuko JKIA. Director, sijui kama tunaonekana vizuri ama hatuonekani. Songa nyuma kidogo basi. So watu wangu hapo iko sawa. Tumekuja kwa sababu nilikuwa nimewapatia story fulani na nilikuwa nimewaeleza kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anakuja na sasa hivi tukiongea yupo hapa hapa mahali penye sisi tuko, lakini hatujapatana na yeye bado, lakini ako hapa hapa. Kulingana na the last conversation nimekuwa naye, ako somewhere hapa tu, ameniambia acha atoke nje. So nangoja atoke nje, but nataka tuende hivyo kwa sababu kama ni kutoka na tumeongea naye kama 5 minutes ago, so atakuwa ashatoka. Sijui kama uko tayari kumpokea mgeni au vipi?
Niko tayari.
Lakini in case roho yako inasikia inadunda dunda, unataka vita, usipigane. Lakini najua wewe si mtu wa kupigana.
Mimi kwa vita.
Najua nimekuchukua, tumekuja na wewe kwa sababu tunataka amani.
Sikuangi.
Na wewe kama mzazi uliona, na mimi ndo by the way, mimi ndo nilimrequest akuja na mimi kwa sababu nilikuwa na feel ai peke yangu itakuwaje, he, he, he. Lakini nikasema hapana. Alafu nyinyi mliniambia tukuje. So nilikuwa nashindwa nitakuja nimchukue aje.
So pia ulikuwa unaogopa?
Kesi ya Anderson huko bado naendeleza mimi mwenyewe. Yeye pia amekuja na yake inahusu huyo Anderson. Itakuwaje? Lakini venye ulinipatia ile support, kaniambia iko sawa twende. Mimi nikasema iko fine. So watu wangu, mimi sitaki tupoteze muda mrefu. Sijui utaningoja hapa ama tutaenda na wewe.
Si twende tu.
Twende. Watu wangu, nataka twende tumchukue tukuje na yeye wapi? Hapa. Nataka tutakuja tusimame hapa ndio at least tuongee, si ndio? Twende tukuje tusimame hapo. Unajua tukiongelelea hapo at least tuko mahali penye tunapiga story yetu vizuri, tunaongea, atuelezee. So watu wangu, kitu ya maana nataka atuelezee ilikuwaje na labda huyu Anderson wamekuwa naye kwa muda gani? Kwa sababu unajua mliniambia hakuna mtu mwenye anaweza amua kupiga simu kudanganya watu. Na mimi naamini kabisa ni ukweli, haizi kuwa tu aliamua kupiga simu akuje hatudanganye, si ndio? Mimi nimemuona by the way, juu alikuwa ameniambia anatokelezea na ni kweli ametokelezea.
Kwa hivyo unamjua?
Namjua, si tuliongea naye kwa simu, tuliongea naye video call, mimi namjua. Na hapa hapa mahali tunaelekea mbele yetu ndio mahali yuko. So nataka tupatane naye, tumsalimie, tuende tusimame some distance from here ndio at least tuweze kuongea. Na kuomba sana utulie, ni huyo kwa hapa amekuwa anatungojea ili tuweze kuongea kidogo. So
Where is Anderson? Where is Anderson?
nakuelewa. Tunaweza tu.
Where is Anderson? I just want to see Anderson.
Okay, come. Kuja, kuja nikueleze.
No. Hiyo ndo nataka. Who the hell is this? Huu ni nani?
Kuja, kuja, kuja tuongelelee huku chini.
Ama ni bibi yake mwingine?
No.
Wewe ni nani?
Hapana.
Msipigane.
Wewe ni nani?
Huyu ni mamake.
Sikiliza.
Check, hii ni ofisi, hii ni ofisi.
Mimi ni
Twende tuongelee pale mahali penye tutakuwa tukiongea na tuelewane.
Ah, twende, let's go.
Naomba utulie. Mama Anderson, pita hii side.
Oh, ni sawa, ni sawa, sawa. Let's go. HK huyu.
Nataka huyu mwanaume.
Hatuna ubaya. Unaona? Sisi tumekuja kwa uzuri. Na najua umeuliza Anderson.
Sikatai. HK, nilikuita peke yako first of all. Na hapana, sikupigi.
Usinipige kwa sababu nime Okay.
Nataka kuona Anderson.
Wa?
Anderson utamuona.
Wewe ni mama yake. Wewe ni mama yake, sikatai.
Mimi ni mamake.
Wewe ni mama yake. And so Kwa sababu mlikuwa
Don't fight.
Sasa uniheshimu.
mnakulanga pesa zangu wewe na yeye ama?
Don't fight. Cheki,
Uniheshimu. Mimi ni
Okay.
don't fight.
mamake.
I don't care.
Kujeni, kujeni huku tuongee.
Mimi sitaki kujua.
Nataka tuongee.
Sitaki kujua kama ni mamake.
Kumbuka umeniambia nikuje tu nikuchukue kwa uzuri ili muweze kuongea. Lakini sasa ukiwa na vurugu, unaona haitasaidia.
We?
Okay, ni sawa.
Unaona? Naelewa kuna uchungu fulani labda Anderson ndio unataka.
Yeye ndo nataka. Yeah.
Sasa utampata. Hapa mahali tuko Anderson hayuko.
And ako wapi? Ako wapi?
Okay, tusimame hapa, nataka tuongee mahali, tuongee tu kidogo tuelewane. At least unajua ni vizuri kwanza hata ukiambia watu wewe ni nani, unaona? Unajua umekuja tu kama tayari uko juu, si vizuri.
Ni sikatai, sikatai. Lakini nataka kujua Anderson ako wapi? Yeah,
Okay.
Utamuona tu, utamuona.
that's all.
Tupe kwanza jina.
Nitamuona, ndamuona wapi?
Ambia kwanza watu wewe ni nani. Unajua hata watu wakujui wewe ni nani.
Okay. Ni sawa. My name is Rita. I'm from Canada. Nimekuja hapa kuona Anderson, mwanaume wangu ambaye nilikuwa na yeye Canada. Nilikuwa naishi na yeye. You see, Anderson is my man. And once niliona video and I saw Anderson with a lady and I didn't know that, and he hakuniambia anything about ati ako na mwanamke, and mi nilikuwa naishi na yeye na nikamtuma huku, and I have a company huku Kenya. So nikiwa na hiyo kampani huku Kenya nikamwambia Anderson, enda uangalie mambo yetu inaendelea aje, alafu utakuja unipatie feedback all. Hata sikumjulisha kama anakuja. So what nimekuja kutaka kujua ni mali yangu ni yangu na yeye ama ni yangu na wanawake wengine. You know? Sababu mimi kuona ile video I was like, hapana. Kwani Anderson ni nini anaendelesha ama what's happening? You know? So mimi mwenyewe nikataka sana nikuje kujua what's happening. That's why nikakupigia simu, nitaka HK unielezee ni nini hii inaendelea huku Kenya kwa sababu sielewi, mimi mwenyewe sielewi.
Mimi nakuelewa vizuri sana. Sasa ni vizuri umetuambia unaitwa Rita.
Yeah.
Nashukuru sana. Huyu hapa anaitwa Mama Anderson. Huyu ni mamake. Na nimekuja naye kwa sababu unajua venye uliniambia wewe ndio ulikuwa na Anderson huko. Unajua sisi ni wanadamu. Unanielewa?
Yes.
Siwezi tu kuamini mara moja eti sasa kwa sababu umeniambia wewe ndio ulikuwa sijui unakaa naye nikasema wacha nikuite tuongee.
Okay.
Na venye umeshafika ukaniambia okay ni sawa HK nimefika kuja unichukue.
Yeah.
Nimekuja na mimi nikafeel itakuwa a bit reasonable nikikuja na nani? Na mamake. Unaona?
Yes.
Ndio nikachukua mamake tukakuja na yeye na sasa tumekuwa hapa, hata hajaongea kitu by the way. Lakini ushaanza kuzua vurugu. Sio si vizuri.
Yeah, naelewa.
Sasa unaona umekosea.
Na sasa unajua sasa yes naelewa labda uko na uchungu fulani. Lakini kitu moja unafaa kujua, in as much as unataka Anderson, itabidi utulie, ukuwe na utulivu fulani.
Nikuulize tatuliaje mimi mwenyewe naumia. Kwa sababu Anderson mwenyewe ana mke, ana mwanamke Kenya. Na mimi mwenyewe unajua mimi ndo mwanamke wake. Na yeye ako na mwanamke Kenya. How?
Sasa huyo Anderson nitakupeleka kwenye yuko. Is that okay?
It's fine.
Si tutapeleka kwenye yuko?
Tutakupeleka.
Kutoka hapa nitampigia simu nimwambie nataka kumuona, kwa sababu unajua yeye sijamwambia kitu. Ulikuwa umeniambia nisimjuze unakuja. Na mimi nikaona niambie fans wangu kwa sababu wao ndio kama my bosses, unaona?
Okay.
Wanataka kujua ukweli kwa wapi. Nilikuwa nimeogopa kwanza kukujia. Mama Anderson, hebu mwambie ilikuwaje kabla tukuje. Acha sikiza kwanza kwa Mama Anderson kidogo tu, mwambie tu kitu.
Sikiliza sasa. Umesema unaitwa?
My name, I'm Rita.
Ah, Rita.
Yeah.
Mimi ndo mamake Anderson. Huyo kijana ulikuwa unakaa na yeye huko Canada.
Yes.
Sasa chenye naweza kuambia, tulia, tunakupeleka mahali kuna Anderson. Mkaongee huko tuelewane. Sio iko sawa?
Okay, ni sawa, tutaelewana.
Ah.
Lakini pia nataka kujua hicho kiji mwanamke. Na kitaka kukiona.
Pia HK huyo anaweza muona, huyo mwanamke ako na,
Lakini nitaona kama nitamleta hivi venye ako hivi juu unajua uko na uchungu, siwezi mleta mpigane
lakini sana nasema wacha tumlete waonane kwanza.
muongee.
Ya, muongee.
Hivyo ni sawa?
And madam, do you know who I am? Unanijua vizuri.
Yeye hajakukosea.
Mimi sikujui vizuri. Unaona Anderson wangu ndo anakujua.
Ni sawa. Namhitaji huyo Anderson wako. Ni sawa.
Na mimi hata hajawahi nielezea kuhusu wewe.
Sasa
Eh?
Ni sawa.
wewe ulikuwa unajua kwanza Anderson ako na mama, tuanzie hapo. Na baba.
Hakuniambia.
Okay.
Yeah.
Alikwambia ana wazazi ama ilikuwaje?
Kitu aliniambia hakunielezeanga vizuri kuhusu wazazi wake wanaishi wapi, lakini yeye mwenyewe ndiye najua, sababu yeye mwenyewe ndiye mimi nilimleta tukaishi naye Canada. Yani nikamtafutia hadi mabiashara akajua mambo kunihusu.
So
Yani like hata mimi mwenyewe sielewi.
nataka utueleweshe. So unajaribu kutuambia wewe ndio ulimpeleka Canada.
Yeah. Mimi ndo nilimpeleka Canada.
Nikikumbuka watu wangu, yule mwingine pia alisema yeye ndio alimsaidia kwenda Canada.
Na yule mwingine ndio yule mwenye alikuwa anakula mali. Sasa okay, wewe ndio ulimsaidia kwenda Canada.
Yeah.
So far mmefanya nini na nini na yeye, labda elewesha watu wangu.
Oh, first of all, tumeinvest. Actually huku kama huku Kenya niko na makampuni, niko na kampuni zangu. Ndio maana tukiwa naye Canada nikamwambiaje akuje huku Kenya aniangalilie mambo inaendeleaje. Ndio saa mimi nikiwa huko Canada bado kuna kazi mimi mwenyewe nafanya huko. So nikikuja Kenya huku tutashughulikia mambo yetu, tutafanya mambo yetu vizuri, kwa sababu kwanza nilikuwa nimemwambia pia huku Kenya nataka tualike kama familia yao, tutakuwa na family gathering, wanijue, wanitambue vizuri mimi ni nani. Then kitu kingine nikamwambia kuna vile nataka pia tufungue shule. Tufungue shule pia, tutakuwa na shule pia. Sasa mimi nashangaa what's going on, kwa sababu ako na mwanamke mwenyewe namuona kwenye internet. Nashangaa huyu mwanamke ni nani? Lakini nikitaka kujua ukweli sasa ni yeye namuhitaji. Nimuone sasa nijue.
Ya, huyo ndo atakwambia ukweli sasa.
Yeah.
Na ni vizuri at least umekubali kuongea. Unajua ulianza kama unataka kutupiga sisi.
Hey,
Ah, hapana,
Hatukuwa na
tena
siwezi wapiga,
ubaya.
nataka
lakini nina uchungu ndani yangu, nina uchungu. Mwanzo ni mume wangu, nampenda, namfanya kila kitu. Hakuna kitu yangu ajui mimi, hata maakaunti zangu.
Kwani mlikuwa mmeoana?
Yeah, nilikuwa naishi naye.
Eh.
Hakuna kitu changu ajui.
Eh. Kwa hivyo ni kama ilikuwa ni
Tulikuwa tumeoana. Yeah, lakini sasa hata kama tulikuwa tumeoana, what's going on about ati ako na mwanamke mwingine Kenya? What's that?
na yeye akitoka huko alikwambia anakuja huku kufanya?
Mimi mwenyewe ndo nilimtuma huku.
Ehe.
Niko na kampuni huku, kampuni yangu. Nikamwambia kuje ajue kunaendelea aje, kama vitu zinaenda vizuri. Ndio maana sasa mimi after there nitoke huko Canada nikuje wapi? Kenya. Yeah.
We, HK hapa kuna shida hapa.
Kuna shida kubwa. We will need Anderson on this.
Hapa kuna shida.
Watu wangu, mimi hata yani naona kama jua hii jua inatutandika sasa, tunafaa kwa tushapata Anderson saa hii. Nataka tukitoka hapa nitaambatana na nyinyi wote venye nilikuja na yeye by the way. Na nyuma ya kamera tuko na Queen yule wa Honest Show. Mwanzo fika kwake uweze kusubscribe na watch ujue anafanya nini pale yule mwanadada. Sawa sawa. Hapa kando yangu tumesema, amesema anaitwa Rita.
Naitwa Rita.
Rita kutoka Canada. Alafu hapa niko na Mama Anderson. Mimi mwenyewe ni HK. Watu wangu nataka twende. Naona kama tukiendelea kukaa hapa tunapoteza masaa. Sitaki tupoteze masaa. Dakika ngapi sasa? 11. Sawa. So watu wangu, bila kupoteza muda mrefu, mimi naomba hivi kutoka hapa. Sasa unajua kwanza, alafu unachanganya. Umekuja hivi hivi, umetoka hivi hivi ama uko na
Ah, nilikuwa na mabegi lakini mabegi yenyewe nishapeana, nishawekewa vizuri sasa.
okay.
Yeah.
So ishawekwa, uko tayari kufanya kazi.
Yeah, mimi niko tayari sasa, nitaka huyo Anderson tu mwenyewe ndo nahitaji kwa sasa.
Kwani ulikuwa umuone tu leo na urudi?
Ah, niko hapa hapa
Eh?
Anasema kuna mabags.
kujua nini anaendelesha nao mwanamke, na pia mwanamke namtaka kumjua.
Nitawaleta lakini nitaomba kitu moja.
Lakini usilete vita.
Ukuwe mtulivu.
Sawa?
Tutajua.
Kuwaleta nitawaleta lakini ukuwe mtulivu.
Tutajua.
Ukuwe mtulivu.
Lakini HK huyo mwanamke venye unamjua, akipatana na huyu kutakuwa aje?
Kutawaka moto na mimi sitaki.
Wacha iwake, acha iwake moto.
Yule ni dramatic.
Kwa hivyo sasa mwanamke mwenyewe kule pesa zangu na mwanaume wangu sababu isiwake moto au? Kwa hivyo I don't care.
I understand you. So tufanye hivi. Let's simplify this in the most professional way. Nataka utulize. Najua una machungu. Naomba utulie kidogo. Unipatie masaa kama mangapi? Mawili tu. Huyo Anderson nitakuwa nimempata. Si ni sawa?
Oh, ni sawa.
Mama Anderson, nataka tufungie hapo. Watu wangu, sitaki tupoteze muda hapa. Zaidi ya hii itakuwa ni kupoteza muda. Nataka nitafutane na Anderson. Wapatane na mke wake, wajaribu kuongea. Sasa mimi so far sijui nani ndio mke wake, nani ndio sio mke wake. Yeye ndio tuliongea naye, nikawaambia iko hivi na hivi na hivi. So venye tu nimesema, nataka tutulie. Mimi nafikiri tutaachia hapo, tutoke kwa sababu tunafaa kwenda kuongea na huko nje, si ni sawa? So sijui tunaenda na wewe ama wewe unajifikisha mwenyewe.
Oh, so mimi nataka niende nichukue virago zangu sababu niko na mabegi eh. Sasa ndo tuondoke, so tupatane outside JKIA.
Okay.
Yeah, let's meet there outside.
Ni sawa.
Yeah.
Haya, mimi nashukuru kwa kufika kwanza, lakini umenitisha by the way, nimeogopa.
Na bado sijakutisha.
Anataka kuniangusha.
Ndio sasa nikwambie hii ndio mwanzo. Na huu mwanzo ndo aliuanza mwanamume. Acha sasa muone mwisho wako utaishaje. Yeah.
Sawa, naomba tu utulie, wewe chukua bag zako, acha niambie fans wangu hapa neno moja alafu Tunapatana outside the JKIA, ndio nimeambia tupatane naye.
Ah, sawa.
So watu wangu, ameniambia tupatane outside JKIA. Mama Anderson. Sijui itakuwaje. Umeona venye moto inawaka hapo?
We, kama wanataka kuniangusha, tukifika huko je?
Na sasa akikutana na Anderson, akutane na
Guy, si ataniuia mtoto. Eh?
we, nitajaribu venye nitaweza at least kutuliza hii maneno.
Ai, huyu sioni, huyu si wa kutulizwa huyu. Eh.
Watu wangu, tutaenda tuongelelee huko kando. Director wangu, mi naomba ufuate huyo nini, enda na yeye. Sawa sawa.
Inakuwaje watu wangu? Ndio kuondoka.
Watu wangu, we scatter the camera, we go.
Watu wangu, ninaondoka.
Nisaidie hiyo.
Na hivi ninavyokwenda, naenda nimtafute jamaa anajulikana kama Anderson. Yule sijui nitamuita nani yule, yule ambaye nimemchukua hapa hapo, sijui ndio mkeo wa ukweli, ni mama wake au, lakini sipendi kuita mtu mumama kwa sababu wenyewe wanajuana kivyao. So watu wangu, najaribu kusema nini, ndio natoka. Umeona pale juu imeandikwa exit. Yes, I am exiting. Nishamaliza kazi. Unajua mimi nilisema mambo yangu ni chap chap. Nimepigia ni hey, 2 weeks, 2 times airport. Wow. Na hata nikiitwa tena, wewe kama kuna mwingine una feel kuna mambo namna hii namna hii, wewe niambie. So watu wangu, ni kuondoka naondoka. Na nikishaondoka naenda kutafuta Anderson. Hey, ni kama kunaenda kukua kubaya watu wangu. Imagine amefika tu hivi akaniuliza swali ya kwanza, where is Anderson? Hata hajaniuliza kama niko mzima ama niko mgonjwa, ameniuliza where is Anderson. Na mimi naelewa sana, sitaki kumulika number plate ya mtu watu wangu, acha nisongeshe hivi chini kidogo. But I hope mnaniona. So hii gari iko mbele inaitwa Fortuna. Watu wangu, sasa naenda kutafuta Anderson. Unafaa ku tune in. Next video inakuja in a little while. Yani hakuna kuchelewa. Mambo ni faster faster, one time one time kumaliza mambo. Wenye wanasema kufinish kumalo. Tuna finish na kumalo very fast. Hakuna kuchelewesha masaa. Nimeamua niwachukulie video kidogo nikitoka kwa sababu niliwachukulia nikiingia. Na kwani mtu anatoka aje huko ndani mpaka huko bila kulipa parking? Hii ndio inaitwanga kuchokesha watu kwa barabara. Mtu amejua kabisa vizuri akiingia ilimwambia pay using your number plate. Alafu umefika hujalipa. Wewe ulikuwa unafikiria nini? Unaanza kutusumbua hapa. Hii ni kutuchelewesha watu wangu. Hiyo si ni mbaya sana. Wanachelewesha watu, wanakosa kulipa parking wakiwa wako huko ndani. You are supposed to pay next time. Na by the way, any other person mwenye anakuja huku, tusikose jam yenye haina maana. Tulipe tu parking mapema, tukifika hapa ni kutoka tu. Sasa una mtu amefika mwisho, halafu amesimama hapo sasa. Kwani akiingia aliingia vipi ama alifikiri atatoka bila kulipa? Hiyo ni ufala watu wangu ama namna gani? Tabia kama zile hazifai kabisa kwa sababu unachelewesha watu, watu na mahali pa kwenda. Anyways, acha tuone kama sisi tumelipa ama tunapigia tu watu makelele. Inafaa kutuscan direct. Nilikuwa nafikiri na tuassume. So watu wangu, hivyo ndio tumetoka. Yaani tume left. Ukisikia engine inafanya ujue tume left. So watu wangu, watu wa power, nitaomba nimalize hii video na nikuombe kitu moja. Tafadhali subscribe watu wangu, nawapenda sana. Na kuona mnakuja kwa wingi sana, mimi nafurahi na nitazidi kuwaletea mautamu. Tulikubaliana watu wangu nikuwe nawapatia video 2 kwa siku, na tulikubaliana masaa yetu ya Team HK ni 9:55 AM kila siku. Hiyo ni video ya kwanza. Video ya pili 3 PM. Ikipita 3 PM maybe tunaweza kuwa na video 5, but maybe, lakini tuzoee 9:55 na 3 PM. Si mnajua mimi siwezi waangusha, na ni kwa sababu pia nyinyi hamniangushi. Nawapenda sana watu wangu. Mimi kama unajua hii space, wacha niteremshe kioo kidogo ili muone nasema nini. Mnajua hapa? That's how our beautiful airport looks like. All of you, welcome to Kenya. And when you come to Kenya, kindly invite HK to come and pick you. Yes. And if you want I air your story, want people to see, Anderson alikuja akituambia yeye ndo the most loyal man, yeye na wife yake. Kumbe watu wangu, wee! Naenda kumtafuta saa hii, hakuna kuruka. Akifikiria alituchora, Juzi akaepa, jana akaepa, leo aruki kamba. Lazima tupatane Mombasa Road Expressway. Hapa tuwezi ingia expressway juu tukiingia expressway itakuwa tunarudi back to JKIA. Unaona? JKIA entrance. So hatuingie hapo. Watu wangu, watu wa power, nawapenda sana. This is HK. Subscribe, like, comment and share, and also give me your thoughts in the comment section. Nimeingia Mombasa Road, that is the expressway. Eastern Bypass ni hii hapa. So hakukuwa na haja ya kuingia kwa expressway bure, tungeingia ndio tufike haraka, lakini kwa sababu hapa mahali tuko, kuingia expressway ni kama kuenda kupotea na kuongeza distance. Nawapenda sana watu wangu, tupatane in the next video. Nawapenda sana sana sana. Leave me your thoughts na watu wangu, to subscribe, tujaze team HK. We are the strongest team and I believe the best team. Only you can tell me the ratings. Nawapenda sana. Huyu jamaa naye na gari ya gava, si tu aingie vizuri, anaingia ni kama hataki kuingia. Sawa watu wangu, nawapenda sana. Tupatane kwa the next video nikiwaletea mautamu. Bye bye, much love.